Ya wokovu. Waefeso 6:17 anasema tena, ipokeeni chapeo ya wokovu. Chapeo ilikuwa ni kofia ngumu ya chuma waliokuwa wanavaa askari wakati wa kwenda vitani. Hii chapeo ilimsaidia askari kujikinga kichwa chake ili kisiweze kupata shida au kiwe salama kama angeshambuliwa. Kwa chapeo ilikuwa ni kofia ya chuma ambayo waliivaa maskari wakati wa kwenda wapi? Wakati wa kwenda vitani. Iliwasaidia, chapeo ilisaidia mishale yote ambayo ingelirushwa, kama ingelirushwa kifua cha. Kumbuka tuliona silaha ya imani, si ndio? Imani inazuia nini jamani? Imani inazuia kifua, si ndio? Inazuia kifua. Tuliona viatu vya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani inazuia kifua, lakini amevaa kofia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya chuma ambayo inamsaidia. Sasa nyakati za siku hizi tunaona kwenye michezo mbalimbali kuna kitu kinaitwa element. Umeshaona eh? Watu wanavaa. Wenda nikuchukulie hiyo uione hiyo, lakini wengi wenda ambao wamefuatilia kuona maandishi ya Kirumi unaweza ukaiona vizuri chapeo ya nini ya wokovu ilivyokuwa, kwa sababu ilikuwa yani ile kofia hapa imekaa. Kuna mtu mmoja aliwahi kuitwa, si wangapi wanamkumbuka? Kuna mtu mmoja aliwahi kutoa nguo alafu alikuwa anaitwa Maji Big Sam. Nani unakumbuka hizo nguo? Nguo za Big Sam. Alikuwa yule mtu alikuwa anavaa hiyo kofia, amenyoa mnyoo ambao ulikuwa umeenda hivi. Sasa ile chapeo ilikuwa ina chuma kimesimama hapa, lakini hapa ina kinga ambayo inafunika mdomo. Ni over element, lakini zile ni za chuma imara, tofauti na za siku hizi. Kwa hiyo utaona hata kwenye michezo mbalimbali wenzetu wanaofanya mazoezi ya kukimbia na magari, hizi gari za speed hizi, utakuta amevaa nini? Amevaa element. Ile element inamsaidia kujikinga kama endapo angeanguka, endapo angeguswa kitu chochote. Lakini pia hizi element hata mabodaboda, angekuwepo askari wa usalama barabarani angesema hapo ni penyewe mchungaji hapo, tuje tukupeleke uelimishe mabodaboda. Bodaboda au wapanda pikipiki wote, sheria inamtaka awe na nini jamani? Awe na element ili azuie kichwa chake kiwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na inasemekana elements za kivita ambazo wanavaa zingine zinawasaidia hata angelipita sehemu ya kunusa sumu, ile element inaweza ikamsaidia ili asiweze kufanya nini, ili ile harufu ya sumu yeye isimzuru. Kwa hiyo maana utaweza kuona kuna maskari wengine wako kwenye doria, kama anajua kuna shida, kichwa chake kinakuwa kimefanya nini, kimezuiliwa asipate madhara. Bwana Yesu asifiwe. Tunaeleza nini jamani? Chapeo ya nini? Kwa hiyo chapeo ya wokovu ilikusudiwa kukinga kichwa. Kichwa ndiyo sehemu muhimu sana ya mwili. Ikiwa kichwa kitaharibiwa, bila shaka mwili wote unaweza ukapata shida au ukafa. Kichwa kikiwa kitashambuliwa, mwili wote unaweza ukapata shida. Kichwa kama kingeshambuliwa, kingeweza kupata nini? Kupata shida. Kichwa ni sehemu ya mwili ambayo kwa mwanadamu kichwa ni sehemu muhimu ambayo kwa mwanadamu na vitebleta huwa na ubongo, macho, masikio, pua na kinywa ambazo hutumiwa kwa kuona, kusikia, kunusa na kuonja. Unaona sasa ndani ya kichwa tuna nini jamani? Tuna masikio, si ndio? Kichwa kina nini? Kina ubongo. Tunaelewana? Tuna ubongo, si ndio? Tuna masikio, tuna pua, tuna nini? Tuna mdomo kwenye kichwa. Ile milango mitano ya fahamu na kugusa kupo. Kwa hiyo kugusa utakuta kuko huku. Kwa hiyo hapa tumebeba mambo mangapi? Tumebeba kichwa ambapo kuna ubongo, tumebeba macho, ambapo tunaona, tumebeba masikio ambapo tunasikia, tumebeba mdomo. Unaona kwamba ni sehemu ya muhimu sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii sehemu kwa mwanadamu inapokuwa haipo au ikiwa na shida, maanake huyu mtu tunaye nusu, si ndio wataalamu? Wasomi mko hapa ambao umebobea kwenye sayansi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kwamba huo ndio uhalisia. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu alipotaka kichwa kilindwe, maanake ile chapeo ya wokovu inakuwa imefunika nini? Kichwa chote, kichwa chote. Hata sikio limefanya nini? Limefunikwa. Hata mdomo umefanya nini? Umefunikwa. Usiumie, ulimi usiumie. Bwana Yesu asifiwe. Macho yamefanya nini? Yamefunikwa. Yaani kichwa ndicho kinachokontrol mwili wote. Kwa hiyo Mungu alitaka hiyo chapeo ya wokovu imlinde mwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukasema kazi ya chapeo ya wokovu hutukinga fikira zetu dhidi ya woga wa aina yoyote, hofu ya aina yoyote, kutokuwa na uhakika wala yaani kutokuwa na uhakika wa kila jambo gumu katika maisha yetu. Chapeo ya wokovu. Kwa hiyo tunapokuwa tunarudi kwenye chapeo ya wokovu, inakinga, maanake mishale yote inalenga kichwa, na kama adui angejaribu akakupiga kichwa, yani maanake umekwisha. Huyu askari hatunaye. Huyu askari alitakiwa awe na kofia ya kumkinga na zile silaha zitakazorushwa. Kwa hiyo chapeo ya wokovu inatusaidia sisi kuzuia silaha zote za moto zinazorushwa na shetani. Unajua kichwa kinashambuliwa, kuna mawazo. Hakuna wazo linalokuja mwilini, hakuna wazo linalokuja wapi? Mwilini. Wazo linaanzia wapi? Kwenye kichwa. Ubongo unaanza kuzungusha, unazungusha, unazunguka. Wataalamu wanasema mfano unaweza ukakutana na mtu anaongea peke yake. Yaani huyu mtu manake anapoongea peke yake, mimi niliwahi kuona mtu kidogo agongwe na gari, ana mawazo ya kutosha. Manake ni kwamba hapa kuna bunge ambalo limepokea data ya vitu mbalimbali, linaanza kudiscuss hiki kinawezekana, hiki hakiwezekani, hiki kinaenda, hiki hakiendi. Kwa hiyo unashangaa mtu anafanya yaani anaenda huku anaenda huku, manake hapa pamebeba mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na chapeo ya wokovu, wokovu unakuonyesha kwamba hakuna lolote lisilowezekana kwa Mungu wako. Wokovu ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kinga ya mawazo yote ambayo ni mabaya. Wokovu ni kinga ya kila shambulizi ambalo shetani analileta. Anasema ili haliwezekani, unachekecha, alafu unamwona Yesu anayesema linawezekana. Ili haliwezekani, unaangalia neno la Bwana ndani ya ubongo wako linasema hili linawezekana kwa Bwana, hakuna lisilowezekana. Ubongo wako ukisha kubali hilo, yote yanawezekana. Hata wanayosema hayawezekani yanawezekana, wanayosema yaendi, ubongo wako ukuambie yaende. Haleluya. Katika kitabu cha Korinto wa pili ile sura ya 10 mstari wa 3 anasema hivi Mtume Paulo, wa Korinto wa pili 10 mstari wa 3 anasema, ingawa tunaenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa ngome ambazo tunaangusha za kwanza katika maisha yetu ni kwenye ubongo wetu. Ubongo wetu ukikataa neno la Mungu, ubongo wetu ukikataa maarifa ya Mungu, shetani ametupata. Lakini ubongo wetu ukikubali neno la Mungu, akili yako ikasema ndio, akili yako ikasema ili haliwezekani, akili yako ikasema neno la Mungu kwanza, hakika nataka nikwambie tuko salama, tuko salama. Mwambie mwenzako hapa, mimi wanaombeaga sana hapa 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 hapa, piga piga kichwa chako hapa. Bwana Yesu, gusa ubongo wako hapa. Kuna ubongo wa mbele na nyuma, si ndio? Wanasema wa nyuma ndio unaleta maamuzi, kina njia hapa kinashuka.
Baadaye ndio nasikia ili wazo linawezekana, haya maono yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubongo wako naomba ukaulazimishe, ukae na Yesu ubongo wako, ukae na Yesu ubongo wako, ukae na neno la Bwana ubongo wako, ukae na elimu ya kwamba inawezekana kwa Bwana. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Wokovu ni silaha. Wokovu ni silaha. Mwambie mwenzako wokovu ni silaha. Ndiyo maana tunashinda. Kuna maisha ambayo tunapita, watu wanadhani haiwezekani, lakini tunapita na tunapeta kwa sababu tunayo silaha, silaha ya kivita, tunayo silaha ya wokovu. Na shetani anapomwona mtu aliyeokoka anajua ile haiwezekani hili. Naomba na wewe ujielewe ya kwamba mimi ni mtu usiyewezekana, mimi ni mtu usiyewezekana, adui haniwezi. Katika jina la Yesu, jione kwamba wewe ni kiumbe usiyewezekana kuteswa wala kunyanyaswa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako mimi ni kiumbe wa ajabu. Na naomba ujitambue hivyo kwamba mimi ni kiumbe wa ajabu. Hata kama Mungu ni kembamba, hata kama unambariga, unatembea unapiga zaidi. Jione mimi ni wa ajabu sana. Mtu aliyethaminiwa na mbingu, mbingu ikaamua kushuka ikakaa ndani yako. Katika jina la Yesu, wewe ni wa ajabu sana. Haleluya. Haleluya. Wokovu. Naomba uone wokovu kama ni kitu cha thamani. Ni chombo ambacho watu wanainuliwa. Ni chombo ambacho watu hapa duniani unabarikiwa na mbinguni unabarikiwa. Mbinguni unaingia kwa chombo cha wokovu. Hiyo ndiyo silaha ambayo hata leo ungeingia mbinguni unakuta malaika yuko mlangoni anakuambia, mwanangu unataka nini? Unasema nimekuja huku kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi, nahitaji kumwona. Mlango unafunguka wa mbinguni kabla malaika hajazuia chochote. Haleluya. Wokovu ndio ufunguo, wale mnaoshuhudia, wokovu ndio ufunguo kuiona mbingu. Kwa ni ticket. Wokovu na wao ni tiketi ya kwenda mbinguni, lakini ni silaha ya kukufanya ushinde. Maana mbingu zinajua kuna lijitu liko duniani ambalo milango ya kuzimu haiwezi ikalishinda, milango ya giza haiwezi ikalishinda, milango ya mapepo haiwezi ikalishinda, wachawi hawawezi wakalishinda. Liko jitu limeokoka, liko limama limeokoka, liko kijana kimeokoka, liko baba aliyeokoka, yuko mtoto aliyeokoka, yuko mchungaji ameokoka. Haleluya. Shetani anafyeka mkia. Wewe simuona hapa tunaombea mtu. Simuona tunaomba. Sio kwamba wale hapa sisi tuna nguvu, hapana. Aliposimama hapa akakutana na Yesu. Unajua unaposimama Yesu anasimama mbele yako. Kwa hiyo Yesu ndiye aliyekuwa anamuongoza sana tu. Baadaye akasuka yule. Yesu kishaingia. Hey, yaani kile kilichopo kinamuona Yesu na anaona moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni silaha. Usikubali kuiweka pembeni. Kuna ambao wanawekaga wokovu pembeni, eti mambo mengine baadaye. Imekula kwako. Usiweke silaha pembeni. Si umemwona Gideon eh? Si umeona Gideon na watu wake? Mungu akamwambia Gideon, nenda vitani. Watu 3,000 sio? Akawapangua. Wengine wakaweka silaha zao chini, wakaanza kulamba maji. Hawa wameshika silaha zao. Silaha iko hapa. Sina kwamba imekaa hapa bunduki hapa. Imekaa hapa bunduki hapa. Yuko. Anakunywa maji hapa. Haki ya kwenda. Alafu Mungu anasema hao ambao hawajaweka silaha pembeni yao, ambao hawajaweka wokovu pembeni yao, hao ndio nao vitani hao. Hao ambao wameweka silaha pembeni, hao weka pembeni, tembea na wenye silaha. Haleluya! Haleluya! Wenye silaha, usiweke silaha ya wokovu pembeni. Hata kama unanyimwa kazi, wanakuambia kazi kuipata hapa mpaka ufanye chochote, mwambie nina Yesu ndiye atakayenipa kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usiweke wokovu pembeni. Eti unaenda sokoni wokovu umeuacha nyumbani, usiweke pembeni. Eti unavua kwanza, unavua, unaambia nitavaa baadaye wokovu. Ndugu yangu, ukija kuvua au vuliwaji ule ukishavaa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya. Tunapokuwa na uhakika wa wokovu, hatuogopi kitu chochote. Haijalishi ni nini kitakachotokea kwetu au katika maisha yetu sisi. Wokovu ndio unaotuficha dhidi ya maadui wa kiroho.
Wokovu ndio unaotuficha dhidi ya maadui wa kiroho au maadui wa kimwili. Wokovu ndio unaotuficha. Maadui wanatutafuta watuone. Wakolosai 1 mstari wa 13. Wakolosai 1 mstari wa 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuketisha katika ufalme wa pendo la mwana wake, ambaye katika yeye, huo mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Akatuficha alipotuokoa Yesu, alituhamisha, anatuhamisha. Wadada ambao mmepona leo, Yesu anawahamisha kwenye nguvu za giza. Wokovu anaweka pembeni, anaanza kuparangana, anaanza kuparangana, wenzetu mbona haonekani? Anasema mchungaji, mambo magumu yamenilemea, nitakuja baadaye. Na kuambia umeferi. Unapokutana na jaribu, usonge mbele na wokovu wako, usonge mbele uombe, usonge mbele ufunge, usonge mbele usome neno. Haleluya! Hey, unaweka wokovu pembeni, simba atakumaliza. Unatakiwa simba ukabiliane naye. Hata wataalamu wa kivita wanasema vita sio kukwepa na kukimbia, lazima mnawafuata maadui. Hey, hakuna askari wanaokaa wako wapi? Tunasikia zinalia huko bunduki, hebu tujifiche tukae hapo wasije. Huwa wanaendaga wanasikiliza, nani wanasikiliza, hao wako mbele, hao wako chini, wanalala, nani wananyata, nani wananyata, sikiliza, usikia zimelia kule. Sasa unakaa umejificha ndani, eti sasa kwenye maombi na majaribu, kuna majaribu. Sasa nani ayamalize nyumba? Mama mchungaji, majaribu yamenilemea baba. Mimi mwanaume kaninukia ndani na familia na baba mkwe. Kwa kweli mimi mama sijui itakuwaje mwaka huu. Haitakuwaje, mwambie hivi, inawezekana baba akanyamaza na mwanaume akanyamaza kwa njia ya sala. Ndio maana Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane. Kwa nini? Julikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usimkimbie adui.